Ni wazi kuwa mafunzo haya tunayoyahitimisha leo, ambayo yamechukua takriban miezi 6, yanadhihirisha kwamba wapiganaji wetu mmejifunza mambo mengi yenye kuwapa ujasiri, uhodari, nidhamu na uzalendo kwa nchi yetu. Hivyo ni wajibu wenu kwenda kuishi kwa misingi na maono hayo. Niwasisitize kwenda kudhihirisha elimu na mafunzo mlioyapata kwa vitendo katika vituo vyenu vya kazi ili kuleta mabadiliko chanya na kuongeza ufanisi mzuri kwa idara zetu hizi na taifa kwa ujumla. Pia nawashauri kutoridhika na elimu mlioipata, bali mwende mkajiendeleze zaidi katika taaluma za kijeshi, lakini pia katika elimu za kiraia, ili muendelee kuwa watendaji wenye elimu na taaluma bora ambazo zitaleta ufanisi zaidi katika kazi zenu za kila siku. Napenda kuwakumbusha kwamba afisa yoyote wa chombo chochote cha ulinzi na usalama ana jukumu kubwa la kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi unakuwa imara kwa wakati wote. Hivyo ni muhimu kila mmoja wenu akafahamu kwamba ana dhamana kubwa ya kuhakikisha amani ya nchi yetu inaendelea kudumu na wala haitetereshwi ima na mtu, kikundi cha watu au taasisi yoyote ya ndani au nje ya nchi yetu. Ni lazima muishi kwa kuitetea nchi yetu na kuhakikisha kuwa usalama wa kila raia na mali zao unadumishwa kwa kiwango cha hali ya juu katika sehemu yoyote hapa nchini. Kadhalika, mtambue kuwa mna wajibu wa kufuata sheria za nchi, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya kudumu ya idara maalum za SMZ katika kutekeleza wajibu wenu wa kila siku. Kuweni waadilifu katika uongozi wenu. Tambueni kwamba uongozi ni dhamana. Wasaidieni walio chini yenu kwa kuwafundisha maadili mema ya kuipenda nchi yao, kuzitatua shida zao wanazokuja nazo kwenu. Jengeni urafiki na upendo kwa walio juu yenu na walio chini yenu. Nawasisitiza sana juu ya kutunza haki na kujiepusha na rushwa, dharau, majivuno na kiburi katika maisha yenu yote. Hata hivyo, kitendo hichi cha kufanya sherehe hii kwa pamoja kinadhihirisha umoja uliopo katika idara zetu maalum za SMZ. Rai yangu kwenu, nawataka muendeleze umoja wenu huu wa idara zetu, lakini pia nihimize umoja baina ya vyombo vyetu vya ulinzi vya SMZ na SMT vilivyopo hapa Zanzibar ili kuhakikisha amani na mshikamano katika nchi yetu unaendelea kudumishwa. Napenda kutoa pongezi kwa idara zetu maalum kwa namna zinavyofanya mabadiliko makubwa katika utendaji wao. Tumeshuhudia mabadiliko mengi kwa kipindi cha hivi karibuni, na mengi ya mabadiliko hayo ni yenye kuleta matumaini mazuri kwa mustakabali mzima wa wapiganaji wetu na wananchi wote kwa ujumla. Aidha, nitumie nafasi hii kutoa pongezi nyingi kwa wakufunzi wote kwa kazi kubwa ya kuwafundisha vijana wetu katika kulitumikia taifa kwa uzalendo na uadilifu mkubwa. Nafahamu kazi ya ukufunzi si kazi rahisi, ni kazi inayohitaji uvumilivu na ustahimilivu wa hali ya juu, lakini kwa uzalendo wenu mmeweza kuvumilia kwa hali zote na hatimaye mmefanikiwa kuwafundisha maafisa hawa katika viwango vinavyotakiwa na kukubalika. Naendelea kuwakumbusha wananchi kuwa ifikapo mwezi Oktoba 2025 nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wetu kwa ngazi ya rais, ubunge, uwakilishi na diwani. Niwaombe sana kushiriki katika uchaguzi huo, na huku tukihakikisha kwamba amani na mshikamano wetu unaendelea kudumu. Kuhitimu ni jambo moja ambalo leo tunalikamilisha, lakini kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapata ni jambo jingine. Nisisitize, twende tukawe waalimu wazuri kupitia kozi zetu hizi, lakini twende tukawe maafisa wazuri wa kuleta maendeleo ndani ya vikosi vyetu, lakini kuleta faida chanya kwa maslahi ya taifa letu. Sina mashaka, naelewa na nimeona ukakamavu wenu, na washukuru sana wakuu wa vikosi vyote vya SMZ Na SMT, lakini leo nimepata kuona vikosi hivi viwili. Kwa hakika mmefanya kazi nzuri na washukuru sana, asanteni sana. Nimefarijika sana kuja kuungana nanyi katika shughuli hii, na naamini maafisa wetu hawa tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape baraka ili waendelee kufanya kazi na hatimaye waendelee kukua mpaka baadaye waje waongoze vikosi vyetu hivi. Naamini uzalendo wao, imani yao na uchapakazi wao ndio utawapeleka huko ambako tunakokusudia.